Ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Utatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii ya TV47 kupitia Facebook, X na pia YouTube. Hujambo na karibu mtazamaji. Maandamano dhidi ya mswada wa mwaka 2024 2025 yangali yanaendelezwa kote nchini. Mtazamaji, wakazi wa kaunti ya Nairobi wakijitokeza kuandamana dhidi ya mswada huu jiji la Nairobi. Sasa mtazamaji, tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Mike Kagongo akiungana na wakazi wa jiji kuu la Nairobi wakielezea kiini cha maandamano haya.
Naam, asante sana Roga Eva, bila shaka na kupata vizuri katika njia shwari kutoka hapa jijini Nairobi, hususan katika eneo barabara Mbingu kuelekea katika Supreme Court hapa, na inaunganisha vile vile barabara ya Kenyatta ambako vijana hapa, iwapo utaangalia nyuma yangu, wako wengi kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaonyesha ghadhabu zao dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza kuweza kupinga 2024 ambao umefanyiwa marekebisho. Kukuonyesha tu kwa umbali, hii ni barabara ya Kenyatta ambayo hadi kufikia sasa vijana hawa wamekuwa wakikimbishana hapa kule na maafisa wa polisi tangia asubuhi, wakirushiwa vitoa machozi na wakihakikisha kwamba wanaviregesha vile vitoa machozi karibu na maafisa wa polisi, kujiepusha tu na vile na ile moshi ama ule moshi wa vitoa machozi. Tupate vijana wawili hapa watufahamishe ni kwa nini labda wanafanya haya maandamano. Ndugu yangu, unaitwa nani? Kwa nini mnafanya maandamano leo?
Uma, niko hapa hivi kutetea nchi ya Kenya.
These things are dangerous.
Hizi They're throwing these things at us and we are peaceful demonstrators.
Very dangerous.
We'll retaliate with this one. We won't fight with stones. We have collected tear gas. We'll retaliate with them. Tear gas with tear gas.
Reject finance bill.
Reject finance bill.
No to finance bill.
Say no to finance bill.
Asante. Hawa ni vijana ambao wanaishirikisha serikali kuweza kuhakikisha wanaregesha ama wanaondoa ule mswada wa fedha. Kumbuka kwamba tangu asubuhi hakuna biashara ambayo imekuwa inaendelea hapa jijini Nairobi, na wanafanya maandamano ya amani. Sijaona vurugu za aina yoyote hapa, hatuje shuhudia yeyote akiweza kuumizwa wala maduka yoyote akiweza kuvunjwa vunjwa, lakini haya maandamano ya vijana hawa ni ya amani, ila maafisa wa polisi wamekuwa wakikimbizana nao hapa kule kuhakikisha kwamba wanaleta ama wanaregesha hali ya amani hapa jijini Nairobi. Hapo awali takriban saa moja imepita, tumeshuhudia mwanahabari wa kituo kimoja cha uhaibuni akiweza kupigwa na yale ama vile vitoa machozi kichwani na akaweza kuumia vibaya na vile vile akapelekwa hospitalini. Ndugu yangu, tuambie wewe kama mwandamanaji, labda ni nini mnataka serikali iweze kufanya kwa siku ya tatu mfululizo?
Oh, thank you. Kwa majina naitwa Kadela Mike. I'm here to support the cause. We've been here for a while. We went to school, well schooled, well learned, and there is no job. And here, the bill is so high that we cannot afford to live in this world. So that's what we are advocating.
Do you think with the protest the government is going to hire you people?
Absolutely. We're going to do it every day, 7 days a week, 30 days a month, 366 days a year. We're going to do it. We are ready for it. Here we are.
What is your main demand?
The cost of living needs to go down. Absolutely down, down, down. We are really suffering.
Yes, exactly. The problem with this government is no one is talking about accountability, okay? They are collecting taxes. The president is using 18 billion to move around. They don't have 4 billion only for teachers.
We need accountability.
Everything is being taxed, no accountability. If they start accountability, we can really put this country to the right track.
Zero accountability.
So Gen Z have decided we're not going to fear. We're going to the streets and telling the president, if you don't wake up right now, I don't know when you will wake up, because we have decided.
As Gen Z, are you people being influenced by anyone?
Pardon?
Are you influenced by anyone to do this?
No, yes, we're influenced by our needs, but our suffering is what is influencing us. That's exactly what is influencing us. So we have to tell the president, please listen, this is the youngest generation. If you don't act right now, there's trouble ahead.
And something else, there's a generation that fought for independence. There's a generation that fought for the second liberation. There's a generation that fought for the new constitution. This generation will fight for economic emancipation. Ruto must go.
At this time, we are not going to allow this government to impose such taxes on us. We are going on Ruga Eval, hawa ni baadhi ya vijana ambao wana vurugu ya aina yake. Ukiangalia upande huu wa pili bado vitoa machozi vinazidi kurushwa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatoanishwa, wanaregeshwa mahali pamoja. Iwapo mwanahabari wangu atakuonyesha ama mpiga picha wangu atakuonyesha upande huu. Hii ni barabara kuu ya Kenyatta ambako bado wanazidi kusongezwa na wale maafisa wa polisi ili waweze kutulia, japo hadi kufikia sasa hawajatulia. Wamefunga barabara kuu hii ya Kenyatta. Biashara ndogo, biashara kubwa zote hapa katika barabara ya Kenyatta vile vile zimeweza kufungwa. Hakuna yeyote ambaye ameweza kuathirika ila mwanahabari mmoja ambaye ameweza kupigwa na kitoa machozi kichwani mwake na akaweza kukimbizwa katika hospitali. Hadi kufikia sasa tunazidi kufuatilia Ruga Eval tuweze kumtaarifu mtazamaji wetu yale yote ambayo yanajiri katika barabara hii ya Kenyatta na vile vile katika maeneo mengine. Upande wa pili huu kuelekea katika eneo la Supreme Court, maafisa wa polisi wameshafunga barabara hiyo, wanazuia hawa waandamanaji wasiweze kufika eneo lile la Supreme Court na vile vile katika eneo la bunge la kitaifa. Ndio hali ilivyo. Nyimbo za solidarity, nyimbo za kuhakikisha kwamba wanaweza. Nimeshuhudia vile vile kaunti ya Nairobi, maafisa wa kaunti ya Nairobi wakiweza kuwapatia Wakenya maji ambayo yatawafanikisha kupata ile hewa wakati tear gas ama vile vitoa machozi vinarushwa na wale maafisa wa polisi. Kwa hiyo kumbuka kwamba ni kuonyesha tu mandhari hapa, nimeona maafisa wa kaunti ya Nairobi ndio wameweza kuwasili hapa katika barabara hii ya Kenyatta. Hili ni gari la kaunti ya Nairobi ambalo limekuwa likipeana maji, maafisa wakipeana maji, wakipatia watu maji. Tizama, hawa ni maafisa tu wa kaunti ya Nairobi wanapeana maji ili kuhakikisha kwamba wale waandamanaji hawaathiriwi na moshi wa vitoa machozi. Ruga Eval pamoja na mtazamaji wetu. Kwa hiyo ni in solidarity tu. Na yule mwanahabari ambaye amepelekwa hospitali, kumbuka amekimbizwa hospitali na lile gari la ama ambulensi ya kaunti ya Nairobi. Kwa hiyo kaunti ya Nairobi imeonyesha ule umoja na vile vile kuonyesha ule utulivu na kuonyesha kwamba inasimama na wale wakaazi wa kaunti hii ya Nairobi. Kumbuka sio wakazi wa kaunti hii ya Nairobi Ruga Eval peke yake ambao wanafanya maandamano, wapo wengine ambao vile vile wametoka katika kaunti ya Laikipia, nimeshuhudia wengine wametoka Nanyuki, wapo wa Nakuru ambao wameungana na wenzao wa kaunti ya Nairobi kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya haya maandamano. Kwa hiyo la ziada halipo kwa sasa, tunazama, tutakuja baadaye kuweza kukufahamisha yote ambayo yanafanyika eneo hili ili kuweza kutuliza hali ya kawaida. Kwako Ruga Eval.
Naam, shwari kabisa. Asante sana Mike Kagungo, tukimpokea moja kwa moja kutoka jiji kuu la Nairobi ambapo maandamano yanayoendelezwa na kizazi almaarufu wanasema Gen Z yakiongozwa na kizazi hiki Mike Kagungo akiungana kusikiza kauli ya kwa nini Gen Z wanaongoza maandamano haya. Aidha mtazamaji, picha sawia au kauli sawia zinaendelezwa katika kaunti ya Kisii, tukiungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Alpha Yokombo kutoka kaunti ya Kisii